7 nitasoma. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale 12, amewatangulia, akamkaribia Yesu ili ambusu. Yesu akamwambia, Yuda, wanisaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye alipoona yakatokea, walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe mfupi huu wa neno lako kwa ajili ya watoto wako, tunapoendelea kutafakari habari za kifo na mateso ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Nasi mfalme unatuvuta karibu na msalaba kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Amen. Watu wa Mungu, wapendwa watu wa Mungu, usiku wa leo nataka tuzungumze habari hii. Tunakumbuka habari za kifo cha Yesu, chanzo chake ni mateso. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Yuda ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Yesu wakati anatafutwa na Wayahudi ili auawe, tunamwona huyu Yuda anapewa fedha kwa ajili ya kumsaliti mwana wa Adamu. Na hiyo fedha aliyopewa, siku moja Yesu akiwa anatoka katika kuomba katika mlima wa Mzeituni, Yesu amesimama na wanafunzi wake, Yuda anaonekana kwenda kumbusu Yesu Kristo kama ishara ya Wayahudi kumwona kwamba huyo ndiye tunayemtaka kumuua. Na Yesu aliona kusudi la moyo wa Yuda ndani ya moyo wake, alimwambia, ewe Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Somo la leo linasema, kwa nini unamsaliti mwana wa Adamu? Ndugu zangu wa Kristo, ninaelewa kwamba watu wengi tumemsaliti Mungu kwa namna mbalimbali. Tunamwona Yuda anamsaliti Yesu kwa kutumia fedha, tena kwa kuonyesha mapenzi kana kwamba anampenda, kumbe ana lengo baya la kumwangamiza Yesu Kristo. Nina habari njema usiku wa leo juu ya maisha yako. Kifo cha Yesu kilipangwa, kilitabiriwa hata kabla ya Yuda kumbusu Yesu. Alichokifanya Yuda ni kutimiza unabii wa Yesu kukamatwa ili aweze kuteswa na kuuawa siku moja. Ngoja nikwambie kitu cha kushangaza hapa, ya kwamba Yuda aliona kwamba amefaulu kumkamatisha Yesu mikononi mwa hawa Mafarisayo na Wayahudi, lakini hakujua kwamba anatimiza wito, anatimiza agizo, anatimiza agano la Yesu kufa kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16, pale aliposema Mungu, kwa maana jinsi hii ni Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake ili kila mtu amwaminie asipotee. Tunaona zile habari. Yuda anamsaliti Yesu. Inawezekana katika maisha yako umeonekana unamsaliti Yesu katika matendo ya maisha yako. Yuda ameonyesha matendo ya usaliti kwa Yesu. Inawezekana wewe umeonyesha mapenzi kwa Yesu ya usaliti. Unaenda kanisani kweli, unaabudu kweli, lakini ndani ya matendo yako kuna usaliti wa mwana wa Adamu. Unamsaliti kwa matendo ya sheria, unamsaliti kwa matendo ya huruma, unatoa sadaka, unaonekana ni mtu mwema, lakini ndani yako maisha yako yana usaliti kwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie kifo cha Yesu msalabani kimetupatia uhakika wa kuishi tena katika usaliti. Hata kama unasalitiwa na maadui zako, lakini lazima ujue ya kwamba usaliti huo una kusudi la kukuinua tena. Angalia kitabu kile cha Kutoka, hii kitabu cha Luka sura ile ya 40 24, sura 24 mstari ule, sura 23 mstari ule 46. Biblia inasema 23, Luka 23 sura 23 mstari ule wa 46, Yesu anasema, nataka tusome pale 46, anasema hivi Yesu Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Neno hili Yesu alilolisema, alilisema akiwa kwenye msalaba. Kwenye msalaba Yesu ametundukiwa mikono yake namna hiyo, imepigwa misumari. Anasema sasa, Baba, roho yangu ninaiweka mikononi mwako. Inawezekana katika maisha yako roho yako imekamatwa na mashetani. Inawezekana roho yako imewekwa kwa waganga. Inawezekana roho yako imewekwa kwa wachawi. Inawezekana. Lakini leo nataka nikwambie, roho yako tafuta ikae mikononi mwa Mungu. Yesu anasema roho yangu Baba naiweka mikononi mwako.
Kumbe inawezekana roho yako inawezekana ikawekwa katika mikono ya mwanadamu. Inawezekana roho yako ikawa chini ya nguvu za giza. Inawezekana roho yako umeipeleka kukuzimu. Inawezekana roho yako imechukuliwa mateka. Lazima ujue roho yako ipo kwa nani. Yesu anamwomba Mungu, anasema Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako. Kumbe inawezekana padri anaweza kuchukua roho yako. Inawezekana askofu anaweza kuichukua roho yako. Inawezekana mchungaji anaweza kuichukua roho yako. Nataka nikwambie, inawezekana wachawi wamechukua roho yako. Inawezekana kuna aina zozote zile ambazo Mungu anasema anataka roho yako ikae mikononi mwa Mungu. Wako watu wanaopita katika mateso makubwa, wanawategemea wachungaji, wanawategemea maaskofu, wanategemea makardinali, wanategemea mapapa. Nataka nikwambie, tegemea roho yako ibaki mikononi mwa Yesu Kristo aliye hai, maana yeye amekuja kutupatia uhakika msalabani. Aliponyoosha mikono yake pale msalabani, theolojia yake inatuambia ya kwamba anatupatanisha. Anamwambia Baba, patana na watu waliokosea. Anamwambia Baba, wasamehe watu hawa. Msalaba umetupatia uhakika wa kuishi tena. Msalaba umetupatia uhakika wa kuinuka tena. Msalaba umetupatia uhakika wa kuinuka katika shida, wa kuinuka kwenye magonjwa. Nataka nikwambie, unapouangalia msalaba usiku wa leo, angalia ushindi, angalia moto, angalia kuinuliwa. Hakuna mateso kwenye msalaba. Yesu amekufa kwa sababu yetu. Nataka nikwambie, ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Yesu kwa kifo chake msalabani ametupatia uhakika, uhakika kuinuliwa, uhakika kukombolewa, uhakika kusimama tena mahali popote. Nakwambia, utakaposimama.